Asanteni sana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Brendah Kangai. This is Brendah Kangai Show. Na leo hii media wako hapa na wamesema hawataki mtu mwingine kwa show leo, wananitaka peke yangu waniulize maswali mbili tatu. So I'm taking that chance to them.
Let me ask you something, Brendah Kangai, being that you're coming from Mount Kenya region and also an aspiring leader in Nairobi City County, do you think the fight against illicit brew by the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, is ill-oriented or it is positive-oriented to Mount Kenya people?
What I'm saying is that si vibaya kufight pombe. Sijaisema ati Gachagua na fight pombe kwa ubaya. Ni vizuri vile na fight pombe kwa sababu pia kuna vijana ambao wamekunywa pombe wakajisahau. But ni nini chanzo cha kukunywa pombe? Kukosa ajira, kukosa kazi, kukosa mapato ya kujikimu kimaisha, watu wanakuwa na depression, watu wanaingilia pombe. What I want to tell the deputy president is one, if you don't want the youths to take beer, employ them, give them jobs to sustain their lives. Number two, au vijana kama hamna kazi, wapunguzieni gharama ya maisha. Ndio ile kidogo ambacho wanatafuta wanapata kujikimu. But as long as mtu anaenda kibarua ya tuso, haiwezi nunua unga ama sukari, ataenda kukunywa. Atakuwa stressed, watoto wako pale waendi shule, wamekosa school fees, hajalipa rent. The next thing huyo mtu atafanya kutafuta pombe na mihadarati. Watu wanatumianga drugs kama njia ya kupunguza stress. So that the reason why watu wanakunywa pombe. Before you fight that pombe, jua ni nini inafanya watu wakunywe. And another thing, the deputy president, kama unajiamini ya kwamba wewe unapigana na pombe na uko mstari wa mbele wa watu wenye wanapigana na pombe, mbona usiseme zile kampuni zina produce hizo pombe zifungwe? Kwa sababu if you want to fight something, you don't start fight these people who are here below. Fight the top. Fight the producer. Mbona msi fight producer wa pombe? Mna fight nini mwenye anakunywa? Ukitaka kuua nyoka, utagonga kichwa, au utagonga nyoka kwa mkia. Ukigonga kwa mkia itaenda iende iende na ipone tena na irudi kuume. If you are fighting beer, Rigathi Gachagua, I'm talking to you. Fight distillers. Fight those people who are producing it, so that we can believe that Rigathi Gachagua ako kwa front line. There is a video I said, and I said, Rigathi Gachagua, it's not your duty to fight beer. Si kazi ya Gachagua kupigana na pombe. Kazi ya Gachagua ni ya kufungua miradi. That is if you want to become the president of this country. Gachagua, watu ambao walimchagua na ambao walibuy manifesto yao na Ruto ni Mama Pima, huyo mwenye anapiga. Huyo mtu anapika chang'aa, huyo ndo alimchagua. Huyo ndo mfuasi wako. Before you fight somebody, Gachagua, know, is this person my follower? Because who is Mama Pima in Mount Kenya? Mama Pima ndo alikuwa anasema tugokira rucio twende tukachague Ruto. And this is the person Gachagua is being lied by the Kalenjins to fight. Kwani hakuna mahali pengine kunapikangwa pombe hii Kenya? Ni Mount Kenya. Si kuna pombe hapa Mumias? Waluhya wanapika pombe na nini na miwa. Kuna pombe inapikwa hapo na Wakalenjin. Mbona hiyo isipigane? Mbona mpige yenye iko Mount Kenya? What I'm telling Gachagua is that if you want to become the president, mi sina shida, maybe you want to serve as the deputy president, retire and go home. Well and good, that is okay. But if you want to become the president, achana na siasa ya pombe. Aende afanye development issues Mount Kenya. Ende uangalie ni maji, water projects gani hazijawahi funguliwa zililaunchiwa. Tell the president, I want to fund the water project in certain area ifunguliwe.
So are you suggesting?
Tell the president that watu wetu wanakatwa tax ya avocado ni wakulima wametia bidii. Punguza tax ya avocado, hao watu hawatalipa, hawatapanda maavocado na uwakate tax.
Are you suggesting?
Another thing, nani, wacha nikumalizie, nikupashe, nikwambie mambo ya Mount Kenya. Wewe umeniuliza. So wacha nikupashe mambo ya Mount Kenya vizuri. Jua hujui siasa ya Mlima Kenya.
Okay. Okay.
Siasa ya Mlima Kenya ni development issues. Siasa ya Mlima Kenya ni biashara.
Siasa ya Mlima Kenya ni ya watu ambao wanajielewa. Hizo vitu Gachagua anafanya pale hazitampea presidency. When William Samoei Ruto wanted to become the president, pombe iko inapikwa Mount Kenya ama ilianza kupikwa saizi? Aya, umepigana na Mama Pima mwenye ameleta pombe maybe imetoka from a certain company. Why can't you tell nini? Why can't you embrace now our own Muratina? Kama pombe ya kampuni ni mbaya, situruhusiwe basi tupike Muratina yetu. Muratina is healthy. Ukikunywa Muratina unapata afya, unakuwa na nguvu, akili inafikiria vizuri. If now you don't want us to embrace the industrial one that you are saying they are poisonous, can we cook our Muratina with sugar canes and honey and drink it and become nini?
Okay.
Personally, I don't take beer. I don't take any drugs. I don't advocate for drugs. But what I'm saying is, one, let's be real. If Gachagua want to fight drugs, let him fight drugs in the right way. Gonga mwenye ana produce, mwenye anatengeneza. And if Gachagua want to become the president, ondokea siasa ya pombe, fanya development issue. Tupelekee maji pale Mount Kenya, zile projects zimekwambia zijawahi launchiwa. Tetea biashara za watu wa Mount Kenya. Ensure that when the business people in Mount Kenya community are importing goods, hizo taxes ziko reduced so that hao watu waweze kufanya biashara. Watu wa Mount Kenya, they are very hardworking. They are not beggars. So ile kitu kazi president ama deputy president anaweza wasaidia nayo ni kuensure that taxes ziko reduced, wafanye biashara zao na kuensure that project zao kama ni njia zinatengenezwa. Lakini ukianza kupiga Mama Pima na mama mboga na ndio walikuchagua Gachagua, surely utakuwa aje?
Let me ask you something. Are you suggesting that maybe the fight against illicit brew in Mount Kenya region is being motivated by somebody from maybe the Kalenjin community? Because
Yes. Sorry to say this on behalf of nini, on behalf of other Mount Kenya people, na nataka mnisamee na si kwa ubaya, Wakalenjin wanatutumia vibaya. Gachagua ndiye anagongwa na Wakale na haelewi. And for me, unaambiangu ukitaka kujua footballer mwenye anacheza, kaa nje ya uwanja, utajua ni nani. Wao wako ndani ya serikali, wao hawezi ona anything. Lakini sisi tuko nje, sisi ndo tunaona, tunajua vile wananchi wanawaview. What I want to tell Gachagua is nataka asome na nani, Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta walisaidiana na Ruto wakakuwa akachukua presidency. Walipokuwa Ruto alikuwa anataka kuwa president, alimruka na akaanza kumdhalilisha Mount Kenya na kufanya watu wa Mount Kenya wamchukie. Aka make sure that ame destroy Jubilee. That was Ruto.
Yes.
Tukiangalia hapo nyuma, Moi alipokuwa akitoka presidency, Moi alikuwa amepora mali ya Kenya. Alikuwa ameleta Kenya, deni ya Kenya ikakuwa mingi sana na economy ya Kenya ikakuwa mbaya. But what did Kalenjins do with Moi? Walimuosha, wakamtengenezea mursik, wakamworship and they said Moi is our king and our dad and our leader and should not be dared by anyone.
Okay.
That is the Kalenjin community. They protected their own. Now, Uhuru Kenyatta amekuwa hapa, ametandikwa, Jubilee imeisha. Gachagua ndo huyo amekuja, ameanza kurushiwa pombe yenye hataweza kupigana nayo.
Yes. Yes.
Ukiulizwa walevi ni wangapi, utasema ni wangapi? Walevi ni wengi, na walevi wanakula, na wanajua watu wa Mount Kenya wengi wenye ni walevi ndio waliitwa mahustler, wakaitwa mama mboga. So they want to make sure that before Gachagua comes with another narrative, atakuwa amecreate a grudge na hao mama Pima, mama mboga, mtu wa bodaboda and anybody involved in that thing. 'Cause elewa, mlevi anabebwa na mtu wa bodaboda, mama Pima anabebewa vitu zake na mtu wa bodaboda. Elewa hao watu wako na relationship poa na mama mboga mwenye ako karibu, na uelewe pia hao watu wenye wanakunywa pombe ni wananchi wa taifa la Kenya ambao pia walisimama kwa kura kwa debe na wakapiga kura zao. They voted their nini. So what I'm telling the deputy president Rigathi Gachagua, ensure that you do not fight watu wa Mount Kenya in whatever way, if at all you want to become the president.
Yes.
But if you don't want to become the president, continue. Jueni kama usikii, you have that DO mentality. Still you have the DO mentality. Hautaki kusikia. Nimalizie Mount Kenya nikisema ya kwamba watu wa Mount Kenya mchanuke, mfungue akili.
Mkisikia pombe inapigwa Mount Kenya, ni biashara za watu wa Mount Kenya zinaendelea kulimwa. So what does that tell the people of Mount Kenya? It tells them become sober. Have sober mind when you're going to vote. Vote genuinely, vote to the right leaders, so that when times like this ikikuja, mko na watu wa kuwa represent. Yeah.
Thank you so much for giving us this opportunity to interview you. I know you'll give us another chance to talk later. We, hii ya Kindiki dakika 5.